Wewe unao ushujaa? Kwa sababu ilikuwa ni tatizo la mtu kujifaharisha na wazee wake. Lakini lau kama sio huo ukoloni, sisi sote huku katika ukanda wetu lugha yetu ingekuwa Kiarabu. Mungu anasema wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manasara, yaarifunahu, wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yablughu midhatahu alqailun wala yuhsi na'ma'ahu al'addun wala yuaddi haqqahu almujtahidun alladhi la yudrikuhu bu'du alhimam wala yanaluhu ghawsu alfitan alladhi laysa lisifatihi haddun mahdud wala na'tun mawjud wala waqtun ma'dud wala ajalun mamdud. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Wa qala al-imamu amirul mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi, la ghina kal-aqli wala faqra kal-jahli wala miratha kal-adabi wala dhahira kalmushawarati. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa maulana amirul mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumo katika darsa ya 28 katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu ilmu, na leo tunahamia katika neno la nne katika maneno yaliyokuwa ndani ya Qur'ani yenye kuashiria ilmu, na ni neno muhimu sana, nalo ni al-aqlu wa ta'aqqul, akili. Na mara nyingi baadhi yetu wamekuwa wakiuliza uhusiano wa akili na ilmu ni upi? Wengine wakisema kwamba la, mwanadamu amefanywa kuwa ni kiumbe bora kuliko wengine kwa sababu ya akili, na sisi tunasema kwa sababu ya ilmu, kwa sababu moja katika intaj, mazao ya akili ni elimu. Makusudiwa ya kupewa akili ni kuweza kupambanua baina ya mambo, na miongoni mwa hayo ni baina ya ilmu na jahli, ukaandama elimu ukaacha ujinga. Kwa hivyo ile tija ya akili ni elimu, na Qur'ani imetufunza kwamba ule mjadala, dialogue ya kwanza kabisa baina ya Mwenyezi Mungu na malaika hakuthibitisha suala la akili. Mwenyezi Mungu alizungumza kuhusu elimu. Sasa baada ya hapo, vinavyoweza kuzalisha elimu, kitovu kikuu ni akili. Kwa hivyo uwiano ni mkubwa sana baina ya akili na elimu, ni baina ya mashine na product inayozalishwa kutokana na mashine, yaani mashine na bidhaa inayozalishwa kutokana na mashine ile. Akili ni mashine inazalisha bidhaa ambayo ni elimu, ni maarifa, ni sayansi, na uhusiano uko hapo. Kwa hivyo uhusiano baina ya elimu na akili ndani ya Qur'ani unaonekana kama tulivyosoma aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wa tilkal amthalu, na ile mifano yote unaiona ndani ya Qur'ani ambayo tumeiona mifano mingi sana, na tumetoa mifano kadhaa katika mambo ya natural sciences na katika mambo ya social sciences. Tumeona mifano mingi, mifano ya maji yanayoshuka mbinguni, Mifano ya jua, mwezi na vingine. Lakini Mungu anasema mifano yote ile tunaitoa kwa watu, sio kwa Waislamu peke yao, kwa sababu levo ya mifano inahusu mwanadamu, inahusu akili yake, inahusu elimu ambazo hazina ubaguzi wa kidini. Kwa hiyo mifano imetolewa ili aelewe mwanadamu, akiwemo Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Mungu anasema watilkal amthalu nadribuha linnasi, mifano hiyo tunayoitoa tunaitoa kwa watu. Kwa nini? Tunataka waelimike, sio? Tumesema mifano na tashbihi, hasa tashbihi nao ni mfano vile vile, lakini sio kwa njia moja kwa moja. Ni kukichukua kinachojulikana na ambacho hakijulikani. Lengo ni kukifanya kisichojulikana, kisichofahamika kifahamike, lakini unakitolea mfano wa kile kinachofahamika ili ambacho hakifahamiki kifahamike kupitia kile kinachofahamika. Tumeelewana? Ndio yale tuliosema katika wataalamu wa elimu wanasema kwamba elimu inatakiwa iwe inatolewa kwa mtu na kwa mtoto from known to unknown. Kwanza mwanzishie katika anachokijua, umpeleke katika kile ambacho hakijui. Ndio rahisi ya kumsomesha mtu, from known to unknown, kutoka katika kile anachokijua kumpeleka katika kile ambacho yeye hakijui. Ni mbinu muhimu sana ya kusomesha mtu. Sasa Mungu anasema hii mifano si kila mtu anaifahamu. Ni nani anaifahamu? Mungu anasema wama yaqiluha illa alalimun, hawezi kuitia akilini akaifahamu ila mwenye ilmu. Ukitizama utasema ilmu ndio inatangulia. Hapana, matumizi ya akili vizuri ndiyo yanasababisha ilmu. Yaqiluha ni fi'lu, maanake hawezi kuitia akilini. Kwa maana kinachofaa, kinachoanza kwanza ni kuitia akilini, na wenye elimu ndio wanaotia akilini mambo. Wale wenye elimu sifa yao kubwa ni kutia mambo akilini wakafikiria, kama tulivyoona jana katika neno an-nadhar, akiona jambo anatizama beyond ya lile jambo, akisikiliza habari anatizama nyuma ya ile habari, anafanya analysis, eh? Ndio yale tuliosema kwa maskhara kwamba anaweza kuisoma barua ikiwa ndani ya bahasha, sio? Kwa hiyo si kila taarifa ya habari inataja yaliyokuwa nyuma ya ile taarifa ya habari, yeye anaweza kuyasoma. Ndio yale tulotoa mfano wa Isaac Newton kwamba lile tufaha limeanguka, akaona nyuma ya tufaha kuna nini, hakwenda mbio kuliwahi alile, alifikiria kwa nini lije litue chini lisiende juu. Sasa yaaqiluha, ai anaitumia akili, anaishughulisha akili, anaitumia extra effort kulifahamu jambo, ndiyo anayeweza kuifahamu ile mifano vizuri. Nadhani tunakumbuka mifano kadhaa iliyopita. Na al-Imamu Amirul Mu'minin anasema la ghina kal aqli, hakuna utajiri wa mwanadamu kama vile kuwa na akili. Ukikosa akili umekosa kitu muhimu sana katika binadamu. Na ndio tunasema mara nyingi kwamba umaskini wako ndio wewe ni maskini, lakini rasilimali kubwa uliokuwa nayo ni nini? Rasilimali kubwa uliokuwa nayo ni akili yako. Hakuna aliyezaliwa akatoka na yarhamkallah, akatoka na blocks za dhahabu kwenye tumbo la mama yake ili awe tajiri, lakini akili ya mtu ndio inamfanya aweze kutafuta chochote aendelee. La ghina kal aqli, hakuna utajiri kama akili. Wala faqra kal jahli, na hakuna ufukara kama ujinga. Sasa tizama, Imamu Ali anasema hakuna utajiri kama akili na hakuna ufukara kama ujinga. Kaoanisha baina ya akili na ujinga, kana kwamba ujinga kinyume chake ni akili. Ni kwa sababu akili ni chimbuko la elimu, ndio maana akaweka uwiano hivyo. Kule Mungu anasema la yaqiluha illa alalimun, kwa hivyo kuna yaqilu alalimun, uhusiano wa akili na ilmu, sio?
Hapa anasema utajiri mkubwa ni akili na ufukara mkubwa ni ujinga. Maanake akili ni ilmu na upande wa pili huko ujinga. Huo ndio uwiano baina ya akili na ujinga. Wala miratha kal adab, na hakuna urithi mzuri wa kurithi mtu kama vile kuwa na maadili mazuri, adabu. Wala dhahira kal mushawara, hakuna msaada mkubwa utakaopata kwa binadamu wenzako unaozidi msaada wa ushauri. Maana tumesoma huko juzi kwamba mwanadamu anayeamini kwamba yeye mwenyewe anatosha hawezi kuendelea. Kiongozi anayeamini kwamba yeye mwenyewe anafaa, hahitaji mwingine, hawezi kufaulu. Hao viongozi wa kiimla mara nyingi sana huporomoka. Dikteta ndio viongozi wa kiimla, sio? Kwa hiyo mwanadamu anahitajia wanadamu wenzake, na mara nyingine mtu ambaye hakusoma ushauri wake unaweza kuwa mzuri kwako kuliko ule wa kwako wenyewe, kuliko maoni yako, na hakwenda katika elimu rasmi. Nimekupeni mfano wa yule msomi aliyesaidiwa na mkulima wa kawaida. Ufahamu kwamba nyumbani kwako mkeo anaweza kutoa ushauri sahihi, mtoto wako anaweza kutoa ushauri sahihi. Katika elimu ya malezi tulisoma kwamba ni vizuri sana katika nyumba tunazoishi watoto wetu wasikilizwe, watoe maoni, na hasa inapokuwa jambo linamhusu yeye mwenyewe. Maanake nguo zake za sikukuu mchagulie, alafu na nyingine mwache achague na yeye, sio? Wewe ushapitwa na wakati, sio zama zako, si mtoto. Wewe unafahamu nguo zinazopendwa na watoto sasa hivi? Unafahamu staili ambayo sasa inakubalika na watoto? Wala huna muda wa kufuatilia, sio? Lakini watoto wenyewe wana staili yao ambayo akienda mahala anajiona ehe, amevaa kisawasawa, sio? Sasa mara nyingine ukimpa fursa na yeye anapata kuringa kidogo mbele ya wenzake, akipata ile nguo ambayo ndio nguo ambayo watoto wanaipenda. Kwa hiyo kuna nafasi ya kumpa, na tukasema hata katika mambo ya vyakula isiwe tu kwamba baba ndo anauliza tutakula lini leo. Sasa kama wewe unapenda wali na maharage kila siku, wali maharage huyo. Lakini kuna wengine hawapendi, sio? Haya, wewe hupendi chips, lakini na watoto chips nzao, sio? Kwa hivyo kuna wakati wa kuuliza watoto tule nini leo, alafu na wewe uvumilie kidogo kama ambavyo wanakuvumilia kila siku. Na hadithi katika hadithi za Mtume inasema hivi, ma khaba man istashara, ma khaba man istakhara wama nadima man istashara. Atakayefanya istikhara hatokhibu, na atakayefanya istikhara hiyo, na atakayefanya istishara hatojuta. Hadithi nyingine inasema khairun nasi man jamaa uqula nasi ila aqlihi, mbora wa watu ni yule aliyekusanya akili za watu katika akili yake. Sasa unakusanyaje akili za watu? Yani wewe una ya kwako inafikiria kwa niaba yako, alafu sikiliza na wengine wanasemaje. Utakuwa umekusanya akili za watu katika akili yako. Kama ni biashara utajua biashara nzuri, kama ni mke utajua mke wa sawasawa kuoa, kama ni chochote elimu usome fani gani utajua vizuri fani ya kusoma. Siku hizi vijana wakijidai kwamba wameendelea, wakati anataka kumuoa binti hataki ushauri wa yoyote, hahusishi yoyote. Ndo zile ndoa akiingia ametia mkono kizani, sio? Hujui kuna nini kule, mara moja anatoka. Lakini ukitaka kuoa uliza watu, sio? Si kuna majirani wanamjua yule binti, si kuna watu wazima wanamjua yule binti, sio? Au wanajua familia yao. Usiende na pupa tu kwamba umempenda alivyo, anavyotembea, rangi zake nini, alafu ukiingia yale atakayokufanyia kwa muda mfupi hutoona tena ule uzuri wake, kwa ile hasira na machungu utakayoyapata. Kwa hivyo khairun nasi man jamaa uqula nasi ila aqlihi, kusanya akili za watu, waambiwe. Wazazi mara nyingine wana busara, anaweza kuambia lakini binti sawa, anaweza kuwa binti mzuri, umemwona mzuri, lakini na mimi mtu mzima nataka na mimi upande wa pili niwe nakutana na kiviere wangu. Unajua kiviere? Na mimi angalau kiviere wangu pia tu tunakutana na kiviere, maanake yule mkwe wako awe na mimi namuona mzazi mwenzangu, huyu hana mzazi. Mara nyingine hakuambii wazi, sio?
Kumbe ni mtoto ambaye hana mzazi anajulikana. Sasa wazazi wanajua mambo mengi, watu wazima wanaweza kuwa kuna mambo wameyaona wewe huyajui. Ili mradi tumeona nafasi ya akili na uhusiano wa akili na ilmu. Neno akili na mnyambuliko wake ndani ya Qur'an limetumika takriban mara 49. Ndio maana tunasema tunachukua sampuli tu ya matumizi ya neno hili, hatuwezi kupita katika aya zote, sio? Lakini kuna swali muhimu sana ambalo pengine lina majibu mengi, halijawahi kupata jibu moja. Swali lenyewe, akili ni nini? Kwani akili ni kitu ambacho tangible, unaweza ukakigusa, ukakiona, ukakishika? Kwani akili ni nini? Alafu tukishajibu ni nini, tuulize iko wapi katika zama za nyuma na hata sasa hivi. Wakati wa kina Aristotle, kina Plato, kina Socrates wakiamini kwamba akili ni ubongo, au tuseme ni unatokana na kazi ya ubongo. Unaweza ukasema si ubongo, ubongo una department nyingi, yaani una vitivo vingi. Tumeelewana? Kuna sehemu ya huku, sehemu ya kule, na wamezipa majina. Tumeelewana eh? Yaani huu ubongo, hii nyama nyeupe hii ambayo imelendemka hivi, unaiona nyama moja, lakini ndani yake kuna department nyingi sana katika ubongo. Kuna sehemu ya kuhifadhi mambo, kumbukumbu, kuchanganua maarifa, sio? Mpaka hata katika utafiti uliofanyika vile vile kuna sehemu ya mtu anaposema uongo ina function ile, wanasema ni hapa utosini. Na wamethibitisha hilo kwamba sehemu ya ubongo ya utosini hapa ndio inahusika na uongo na ukweli. Na ni katika ijaza za Qur'ani, nasiyatin kadhibatin khati'a, kwamba nasia ni utosi, sehemu hii ya juu imesifiwa kwamba ni kadhiba, imesifiwa kwamba ni khati'a. Sasa kuna majina mengi ya ubongo kutokana na department zao. Kwa hivyo iliaminika tangu zamani kwamba ukizungumza akili maana yake ni ubongo na ni kazi za ubongo. Ndio hata nyie sasa vijana wanasema, ah, jamaa yule ana akili eh? Ana akili, anashika kichwa, sio? Maana yake kama akili iko kichwani. Na wengine wanafikia mahala wanasema jamaa yule kichwa, sema kichwa maana yake mtu hawezi kuwa kichwa, maana yake ana akili, sio? Kwa hivyo imani kubwa kwamba akili mahala pake ni kichwani, na kichwani hasa ni katika ubongo, na katika ubongo ni wapi? Wanasema zile kazi za ubongo namna inavyofanya kazi ndio akili yenyewe. Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu kutumia akili yake maana yake ni kutumia kichwa chake vizuri eh? Na ndivyo inavyoaminika. Lakini Qur'ani inasemaje? Tutizame Qur'ani. Tumewahi kuzungumza haya, yanahitajia zaidi ya lecture moja, lakini tutafanya mukhtasar. Tumewahi kuzungumza maoni ya Qur'ani katika hili. Hebu tusikilize baadhi ya aya. Mungu anasema, kwanza anasema afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Umeona uhusiano wa akili na elimu eh? Anasema je, mnaingia tamaa kwamba watu hawa watakuaminini katika hivyo ambavyo mnawafundisha vya Uislamu? Hawa ahlul kitabi mliokuwa nao mnadhani watakuaminini? Kisha Mungu anasema waqad kana fariqun minhum, palikuwa na kundi katika wao, yasmauna kalama Allah, wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an, thumma yuharrifunahu, kisha wanayapindua, wanayabadilisha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuwa wameyatia akilini, sio? Wahum ya'lamun, na wao wanajua uwiano wa akili na ilmu. Sasa Mungu anasema hivi, faqulna dribuhu biba'dhiha, katika kisa cha ng'ombe tukawaambia baada ya kuchinja yule ng'ombe Bani Israili, chukueni sehemu ya nyama ya ng'ombe mpigeni yule maiti atafufuka. Faqulna dribuhu biba'dhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta yurikum ayatihi la'allakum Taqilun. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyohuisha wafu. Maanake alipopigwa kwa nyama ile alifufuka. Baada ya kufufuka wanaona namna alivyofufuka. Mungu anasema anakuonyesheni ishara zake ili muweze kutia akili. Ndio Kiswahili kutia akili, sio? Kwa hivyo ayatullahi, aya nyingi, ishara nyingi za Mungu anatuonyesha ili tutaaqul, tutumie akili kuweza kumtambua, kupata elimu, sio? Wa fi anfusikum afala tubsirun, ukifikiria tataaqal fatajidu ilma. Na sisi katika Uislamu dini yetu imehimiza sana kutumia akili, imehimiza sana. Na unajua kwamba akili ni mizani ya jumla ya binadamu, ni mizani ya jumla ya binadamu. Unapowataka watu watumie akili kulifahamu jambo lako, ina maana unajiamini katika jambo lako. Nimeshawahi kuambieni kwamba kuna baadhi ya itikadi ambazo slogani zake na itikadi yake ya msingi ni kitendawili. Sitaki kusema hapa kwa sababu sitaki kujeruhi watu wengine wa imani. Yaani ni kitendawili. Unaambiwa kwamba ukimpokea mtu fulani ndio utaelewa vizuri, lakini ukikaa kila ukisikiliza huelewi kwamba inakuwaje hili liwe ni hili na hili liwe ni hili, yaani moja iwe ni tatu na tatu iwe ni moja. Unaona kama huwezi kuelewa, lakini unaambiwa kwamba kwa sababu gani huelewi? Kwa sababu hujapokea jambo fulani. Kwa hivyo hazungumzi na akili mujarrad. Ikiwa dini inakutaka utumie akili, maana yake ni kwamba inajiamini. Nakwambia hatu burhanakum, leteni hoja zenu. Sasa ukisoma Qur'ani utaona kuna uwiano mkubwa baina ya akili na moyo, baina ya akili na moyo. Jamaa, tuko pamoja? Imamu Ali alipokuwa akizungumza na Malik al-Ashtari, tutaiona hiyo riwaya, kwani alipiga kifua chake au kichwa chake akasema inna hahuna la ilman jamma, au alipiga kifua? Alisema inna hahuna la ilman jamma, hapa kuna elimu iliyokusanyika. Hakusema hapa eh? Sasa ndo tunataka tuone kwamba Qur'ani inazungumza nini kuhusu akili na iko wapi, au mtu ana taaqul kwa namna gani. Katika Suratul Hajj Mwenyezi Mungu anasema afalam yasiru, aya 46, afalam yasiru fil ard, je, hawatembei katika ardhi wakasafiri wakaenda huku na kule. Fatakuna lahum, ili wawe na qulubun yaqiluna biha, fatakuna lahum, ili wawe na mioyo yaqiluna biha, kwayo waweze kutia akili. Au adhanun yasmauna biha, au masikio kwayo wasikie. Fa innaha la ta'mal absar, hakika upofu haupati nini? Macho. Upofu haupati macho. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, upofu unapatikana kwenye mioyo ambayo imo katika vifua. Kipofu halisi ni yule ambaye hana kifua cha kuweza kubeba ilmu. Haya maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kilichotumika ni as-sudur, na pamesema al-qulubu fi suduri, mioyo iliyokuwa katika vifua, sio? Na mara nyingine panatumika neno al-fuadu, kifua, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, pamesemwa maana fi qulubi, kwa sababu mioyo iko katika vifua. Lakini mahalu shahidi hapa ni nini? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Kwa hivyo Qur'ani inathibitisha kwamba mtu hutia akili, hutumia akili yake kupitia moyo, sio kupitia ubongo. Hili unalionaje? Kwa hiyo mahala pa ilmu ni wapi? Kwa mujibu wa Qur'ani ni kwenye moyo, sio kwenye kichwa, sio? Haya, tutizame pamoja. Qur'ani inasema katika aya mnayofahamu, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwa nini hawaizingatii hii Qur'ani, au katika mioyo yao mna kufuli, kufuli zake? Kwa maana kule kuzingatia ni kufungua moyo ili upate maarifa. Na zaidi ya nafsi hii zinathibitisha kwamba mahala pa maarifa ni kwenye nini? Kwenye moyo. Hadithi nyingi, kwa mfano hadithi inayosema Imam Ali katika Nahjul Balagha, al-ilmu nurun yaqdhifuhu Allahu fi qalbi man yasha, elimu ni nuru Mungu huiweka katika moyo wa amtakaye. Elimu ni nuru Mungu huiweka katika moyo wa amtakaye, katika moyo. Kwa hivyo mahala pa ilmu ni wapi? Kwenye moyo. Kisha Imam Ali vile vile akasema salahul qalbi bi salahil aqli, usalama wa moyo unakwenda sambamba na usalama wa akili. Alqalbu salimu, moyo uliokuwa salama ndio unaweza kuwa na akili salama. Inna fil jasadi mudghatan, inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu wa idha fasadat fasada aljasadu. Hadithi ya Mtume inasema hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kiungo, kikitengemaa mwili mzima utatengemaa, kikiharibika mwili mzima utakuwa umeharibika. Sasa kuna binadamu duniani wamewahi kubadilishwa mioyo, yaani moyo umetolewa ukawekwa kwa mtu mwingine. Binadamu ashafikia hapo, sio? Kwa anaweza kutoa moyo wa mtu alafu ukawekwa kwa mtu mwingine. Na tangu mwaka 1967 kwa mara ya kwanza walianza 1967 mpaka leo hii zaidi ya binadamu 100,000 duniani wamewahi kubadilishiwa mioyo. Tolewa moyo wa mtu akawekewa mtu mwingine. Wanasema kwa mwaka takriban watu 5,000 mpaka 6,000 wanatolewa mioyo wanawekewa wengine. Kwa binadamu wamefikia hapo, sio? Lakini bwana mmoja anaitwa Paul Pearsall, huyu ameandika kitabu The Heart's Code. The Heart's Code. Amesimulia visa vingi vinavutia hasa vya tabia za baadhi ya watu waliobadilisha mioyo yao. Baadhi walibadilika tabia, wakachukua tabia za wale wenye mioyo yao wa asli. Kwa hiyo ni visa, yani kuna utamu kidogo kuvisikiliza baadhi yake. Sisi hatuko katika kuelezea, lakini nataka kuwaambizeni kwamba dunia imefikia hapo. Hata miongoni mwa visa ni mtu aliyebadilishiwa moyo wa mtu mwingine, kisha alipokutana na mke wa yule mtu wakapendana sana, ikafikia mahala akamuoa yule bwana. Katika visa ni mtu ambaye alikuwa hapendi kamwe kula baadhi ya vyakula kama vile vyakula vyenye pilipili, akabadilishiwa moyo wa mtu ambaye anapenda vile vyakula. Baada ya pale akawa ni mlaji sana wa vile vitu. Kwa sababu moyo ni mahala pa mapenzi, ni mahali pa chuki vile vile. Kwa sababu mwanzoni binadamu walikuwa wakiamini kwamba lile neno moyo linaashiria ina soul, yani ni kama nafsi ya ndani ambayo sio kitu tangible, na si huyu moyo ambao unasukuma damu. Baadaye imegundulika huu moyo unaosukuma damu ndio una department ambazo hatuzioni zinahusika na baadhi ya tabia, na wala sio nje ya hichi kipande cha nyama tunachokifahamu. Kwa hiyo kuna ambao walibadilika tabia zao. Sasa sitaki kuingia katika hayo. Kuna maneno kadha wa kadha ndani ya Qur'ani yameashiria akili, kama vile ulul albabi, kwa maana ya ulul uquli, wenye akili. Kwa sababu lubu ya kitu ni kiini chake, kile kitu chenye thamani katika kitu huitwa lubu. Sasa paliposemwa ulul albabi pamekusudiwa nini? Ulul uquli. Maana yake ni kwamba chenye thamani sana kwa mwanadamu katika viungo vyake ni akili yake. Ndio Imamu Ali akasema la ghina kal aqli. Na wewe na mnyama, mnyama hana akili, kwa hivyo hawezi kuwa mbunifu, hawezi kuzalisha maarifa na elimu. Kwa hivyo ulul albabu maana ulul uqul, alhija kwa maana ya akili, ulul nuha kwa maana ya wenye akili. Kwa hiyo kuna maneno kadhaa ambayo yametumika ndani ya Qur'ani yenye maana ya akili.
Sasa kwa mfano Mungu amesema hijri, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, lidhi aqli. Umeelewana jamaa eh? Kwa hivyo mbali na kuwa neno aqlu na taaqul na mnyambuliko wake umetajwa ndani ya Qur'ani mara 49, lakini kuna maneno yenye kuashiria akili mengi vile vile yametumika ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo turudi sasa katika aya, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Kwa mukhtasari, pamethibitika na baadhi ya wataalamu kwamba huu moyo una sehemu ambayo kuitwa nini? Ubongo wa moyo. Hiyo sehemu ndiyo inayotoa ishara na signal kwenda katika ubongo uliokuwa kichwani kufanya baadhi ya mambo. Yani function za ubongo huu tunaojua zinatoka moyoni, lakini katika department ambayo inaitwa ni moyo wa nini? Wa ubongo. Yani moyo, nani, ubongo wa moyo. Yani huu moyo una ubongo wake. Sio kama tuko pamoja hapo eh? Kwa hivyo ni kweli al-insanu yataaqalu biqalbihi. Al-insanu yataaqalu biqalbihi, hutia akilini, akili yake hufanya kazi, na chimbuko la kufanya kazi kwa akili yake ni kutoka katika ubongo, yani katika moyo. Moyo unatoa baadhi ya signal zinazoamrisha ubongo. Tuko pamoja mpaka hapo? Na Imamu Ali ndivyo ambavyo alivyoashiria kwamba kitovu cha ilmu ya mwanadamu ni kwenye moyo wake. Katika hadithi ambayo tuliisoma huko nyuma, alimwambia Malik ibn al-Ashtari an-Nakhai, inna hadhihi al-quluba aw'iyatu, inna hadhihi al-quluba aw'iyatu fa khairuha aw'aha, hakika hii mioyo ya binadamu ni vyombo, vyombo kama vile ndoo, kama vile sufuria, kama vile pipa, ni vyombo. Fa khairuha, bora ya vyombo hivi, awaaha, ni vile ambavyo vinafahamu, vinawai, vina ilmu. Maana yake ni kwamba chombo cha ilmu ni wapi? Ni katika moyo wa mwanadamu. Nikusema hata al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imanu ni ilmu ya kumtambua Mungu, inakuwa katika moyo wa mwanadamu, alafu vitendo vinasadikisha ile imani. Imam Ali akazungumza kuhusu elimu kwa kirefu, al-ilmu khairu min al-mali, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mala, elimu ni bora kuliko mali, elimu inakulinda na wewe unalinda mali, sio? Akazungumza mambo mengi ya kuonyesha kwamba naam, khuzanul amwal wanakufa wahum ahyaun, wanaohifadhi mali huwa ni wafu wakiwa hai. Wal ulamau baquna ma baqiya ad-dahru, lakini maulama wanabaki muda wa kubaki dunia na ulimwengu. Watu hawataji kwa utajiri wao, wanatajwa kwa ilmu zao, sio? Ndio leo tutakuja kuzungumza maulama hapa kwa sababu athari zao zipo eh? Ama wenye ilmu, wenye mali akifa, mali inaitwa tajiri fulani, lakini mwanaye, sio? Alafu na yeye akifa tajiri fulani mwanaye, na hatimaye hawabaki katika historia, lakini ilmu za watu zinabaki na zinawabakiza wale wenye ilmu. Lakini mwisho ndio pale tuliposema Imam Ali akasimama akasema ha, kwa maana ya kuonyesha uchovu, akimwelekea mwanafunzi wake Kumail. Tumesema Malik al-Ashtari, lakini zallatu lisan, yani Kumail ibn Ziyad, sio? Akasema inna hahuna la ilman jamma, hapa kuna ilmu kubwa. Lau asabtu lahu lau ningempata, kwa nini simpati wa kubeba? Akasema lau asabtu lahu hamala, kwa nini sipati wa kuibeba elimu hii? Lakini alipiga kifua chake, sio? Inna hahuna la ilma jamma, hapa kuna ilmu nyingi iliyokusanyika. Lau asabtu lahu hamala, kwa nini sipati wa kuwa ataibeba ilmu hii? Mahallu shahidi ni kwamba kwenye ilmu wapi? Kwenye kifua. Sasa na moja katika siri kubwa zilizoelezwa na wataalamu ni kwamba Mwanadamu namna alivyokuwa ni mkusanyiko wa chembe chembe hai nyingi zinaitwa cells, eh? Seli inaitwa seli Kiswahili, eh? Seli, chembe chembe hai nyingi, sio ndio zinazotengeneza mifupa yako, ngozi yako, utumbo wako. Kila kiungo ulichokuwa nacho ni mkusanyiko wa chembe chembe hai nyingi. Alex Carey katika kitabu chake anathibitisha kwamba tena zina miujiza ya ajabu kwamba zile chembe chembe hai zinazotengeneza mwili wa mwanadamu zina nembo inayoashiria kwamba huyu ni mwanaume au mwanamke. Katika kitabu chake kwamba al-insanu dhalikal majhul, kwamba mwanadamu bado hajajulikana, eh? Man the Unknown, kitabu kiko katika mtandao, anaashiria kwamba mwanadamu bado yeye mwenyewe hajajijua. Sasa mkusanyiko wa chembe chembe hai ambazo zinatengeneza viungo vyako ni nyingi sana. Wataalamu wanasema hizi cells zinabadilika kila baada ya muda. Ndio maana kuna mjadala kwamba siku ya Kiyama mimi nikichomwa nitachomwa kwa chembe chembe hai zipi, cells gani jamani? Huu ni mjadala baadhi ya ulama wanajadili, sio? Lakini natoa mfano tu hapa. Kwa mfano, wiki 2 mpaka 4 chembe chembe hai cells za ngozi huwa zinabadilika, zinakuja nyingine ndani ya wiki 2 mpaka wiki 4. Yani tangu Ramadhani imeanza mpaka sasa hivi chembe chembe cells za ngozi zetu tulizokuwa nazo sio zile tulizoanza nazo Ramadhani, zimebadilika, sio? Ndani ya wiki 2 mpaka 4. Lakini kuna cells za damu ndani ya siku 120, hasa zile za red blood huwa zinabadilika ndani ya siku 120 zinakuja nyingine. Alafu ndani ya siku 3 mpaka 5 zile za utumbo zinabadilika, zinakuja nyingine, na taban zote zina kazi zake. Alafu ndani ya miaka 7 mpaka 10 chembe chembe high cells za mifupa huwa zinachukua umri mrefu, zinabadilika, zinakuja nyingine. Maanake wewe kila miaka kadhaa wewe ni mwingine, japo tunakuona hivi, lakini chembe chembe hai zote zimebadilika, zimekuja nyingine. Na wewe kwa hakika ni mkusanyiko wa cells, ndio uko na mamilioni ya cells. Lakini wanasemaje kuhusu cells za ubongo na cells za moyo? Hizi huwa hazibadiliki na kuja nyingine. Hivi karibuni, miaka michache, wameanza kuthibitisha kwamba kuna uwezekano wa kufa baadhi ya cells katika ubongo wa mwanadamu, hasa ikiwa atatumia madawa ya kulevya au akawa na msongo wa mawazo sana, akafikia katika depression kali, inaweza kuua baadhi ya cells za ubongo. Tumeelewana, eh? Lakini katika hikma ni nini? Kwamba hizi chembe chembe za moyo na za ubongo zenyewe hazifi kiholela na zinabaki kuwa, kwa sababu zikibadilika zitamfanya mwanadamu apoteze kumbukumbu. Umeelewana? Sio kama mpo. Na ndio maana mwenye kutumia madawa ya kulevya sana yakiua baadhi ya seli za ubongo, mtu yule anaanza kupoteza kumbukumbu na uwezo wake wa kukumbuka unabadilika na akili yake inaathirika. Ndio maana ni haramu katika Uislamu kutumia chochote kinachoharibu akili, pombe na vingine vyote vinavyoharibu akili iliyokufanya uwe mukallaf wewe. Na ndio maana mtu majununi sio mukallaf, kwa sababu kapoteza akili yake. Sasa kuna vitu vingi vinavyoweza kuua cells hizo ambazo kimsingi zinatakiwa zibaki. Namalizia darasa yangu kwa kitu muhimu sana, hasa kwa vijana, lakini hata kwa watu wazima. Katika vitu vilivyoripotiwa kwamba vinaua cells za ubongo za mwanadamu ni kule kuwa na uraibu wa kutizama picha chafu za ngono. Picha chafu wanaita pornography, zinaua cells hizo, kwa maana zinaweza kusababishia wewe kuwa na depression. Naelewa hilo, kuwa na msongo wa mawazo. Na ndugu zangu, msongo wa mawazo ni maradhi makubwa sana duniani sasa. Kila watu 100 wanaokutana nao takriban watu 20 Wana tatizo la ukosefu wa afya ya akili kwa viwango tofauti tofauti. Hapa tulipokwepo tumo watu kadhaa, lakini level zetu tofauti tu. Mtu aliyokosa ladha ya maisha, anayeona kwamba bora niondoke kuliko kubaki, hiyo ni hatua ya juu. Lakini katika hali ya kawaida kitu kinachoitwa happiness kwake kinatoweka, furaha, hana furaha kila mara, anapenda kukaa peke yake peke yake. Sasa tuelewe kwamba usikae 1 hour unatizama, nusu saa nzima unatizama picha za ngono, unaua cells za ubongo wako na hatimaye utapata msongo wa mawazo, utapata maradhi na utaanza kupoteza kumbukumbu. Haya ni mambo yamefanyiwa utafiti jamaa, tumeelewana? Na ni sehemu katika kuharibu akili ya mwanadamu. Na ujue nini maana stress. Stress, Kiswahili rahisi cha neno stress maana yake ni mgandamizo. Unajua mgandamizo unatokea vipi? Mimi kuna mfano nautoa mara kwa mara, narudia kwa sababu pengine wengine hawakuwepo. Mfano rahisi kuelewa. Huu mwili wa mwanadamu ukikaa hivi umerelax, unafanya kazi vizuri sana. Ukienda ukafanya mazoezi, viungo vyote vikawa katika mtikisiko, damu ikawa inakwenda kwa kasi, inaondoa cholesterol kwenye njia zake, ni afya. Moyo unapiga vizuri, ni afya. Oksijeni mpya inaingia kwa kasi, ni afya kwa mwanadamu, sio? Mazoezi ya mwili kama ambavyo kuna mazoezi ya kiroho vile vile. Na ndio kukaa tu hivi kubweteka ni maradhi. Nataka tuelewane hapa. Lakini kuna wakati mtu anakuwa na mgandamizo fulani, ndio stress hiyo, ambao si wa kawaida. Nakupa mfano utakaelewa mgandamizo huu. Kwa mfano, nimeshatoa mara nyingi mfano. Wewe ni mpenzi wa mpira, najua wengi wanapenda mpira. Mimi sijui mambo ya mpira wala hata wachezaji siwajui. Lakini nawasikia wale watu wa mpira na nawaona kwenye mitandao, naona ule wazimu waliokuwa nao, sio? Ni timu yako inacheza alafu imeingia fainali unayoipenda sana, kila siku kwenye baraza zile za Alqasus unabishana na wenzako, ya kwangu ya kwangu, sio? Sasa mmeshabishana vya kutosha na pengine rehani mmewekeana, imefikia timu yako fainali, imekwenda nusu fainali, mnasema imekwenda mpaka inacheza sasa fainali yenyewe. Sasa ile timu inacheza na adui, alafu mchezo umeshakwenda dakika zote, alafu wameongezewa dakika, imefikia mahala wapigiane penalty, alafu imebaki penalty ya mwisho, ambayo hiyo penalty ya mwisho ndio itakayoamua ushindi wa timu yako au nyingine. Wewe uko kwenye TV unatizama, hali yako ikoje? Eh? Unajua namna ulivyobana pumzi eh? Eh? Ile ndio inaitwa stress. Tuko pamoja? Vile ulivyobana pumzi na jasho linakutoka japo kuna baridi, hauwezi hata kupumua vizuri, ile ule ndo mgandamizo ule unaitwa. Mmeelewa maana stress hapo eh? Sasa anayetizama picha za ngono anakaa kutizama ile penalty nusu saa. Umenielewa? Maanake ule mgandamizo unakuwepo nusu saa nzima, lisaa lizima. Kitu gani kinatokea katika mwili wako? Uzalishaji wa kemikali kinyume na kawaida. Ndugu zangu, ukikasirika kuna chemicals zinazaliwa, ukifurahi kuna hormones, kila kitu. Yani ni mashine, mwanadamu ni mashine, kiasi kwamba department ya ubongo tu anasema pangetengenezwa mashine inayofanana na ubongo, mji mzima ingekuwa ni mashine moja. Sasa wewe pale uko katika stress, mgandamizo ambao mwili hauko nomo, unazalisha kemikali tofauti, ikiwa ni uraibu. Uraibu maana yake nini? Kiarabu, Kiingereza wanasemaje? Addiction, uraibu. Kwa maana huwezi kuacha, kila siku unakwenda mbio umalize kazi zako, kwa sababu una dozi ya kwenda kutizama michezo ile. Lazima baadhi ya cells zife katika ubongo wako na utapata kitu kinachoitwa depression. Sasa kama hutaki kuacha kwa sababu ni haramu, basi acha kwa sababu itakudhuru. Maana kuna wengine hawataki kusikia haramu mpaka waone na madhara. Leo tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.